Pata mgombea mwingine ambaye anachukua fomu za chama cha ADC kugombea nafasi ya urais. Sasa kama kawaida yetu, lazima tumthibitishie mgombea nyaraka ambazo tunamkabidhi ili asije akahisi amefanyiwa figisu. Nyaraka ya kwanza ni fomu ya kugombea nafasi ya urais ndani ya chama chetu. Dokumenti ya pili ni fomu ya wadhamini 200 ambao wana shahada za kupigia kura, vitambulisho vya kupigia kura. Wanamdhamini mgombea ili aweze kuwa na sifa ya sisi kama chama kwenda kumpeleka mkutano mkuu wa chama, kwenda kwenye mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo hii ni fomu muhimu sana kwa mgombea na ndio kitu ambacho tunataka wagombea wetu wafanye haraka ili tuamini kwamba wagombea walau wanaanza na kura 200 kabla hajaanza kampeni. Inayofuata ni mwongozo wa taratibu za uchaguzi. Hii ndiyo inayomuongoza mgombea kujaza fomu na taratibu zingine ziko humu. Dokumenti inayofuata ni kanuni ya uchaguzi ndani ya chama, namna ya kumpata mgombea wa urais ndani ya chama na taratibu na kanuni zake. Tunamkabidhi pia mgombea. Na karatasi ya mwisho ni dokumenti ya ratiba ya matukio ya kiuchaguzi, mwanzo wa mchakato hadi mwisho wa mchakato. Tunamkabidhi pia mgombea. Nimeamua kuonyesha hizi nyaraka mbele yenu waandishi wa habari, lakini mbele ya mgombea, ili asije akaona kuna namna ambayo imefanyika ya kumnyima haki hiyo kimsingi. Kwa hiyo yeye atatekeleza wajibu wa kwenda kujaza fomu hizo kwa mujibu wa katiba na kanuni na miongozo ya chama. Lakini niwaeleze ndugu waandishi kwamba mgombea mnayemuona anaitwa Queen Cuthbert Sendiga, kwa mujibu wa kanuni na katiba na miongozo ya chama amekidhi vigezo vya kuwa mgombea ndani ya chama chetu na kupelekwa kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya uteuzi wa mwisho. Ameandika barua ofisi ya katibu mkuu ya kuthibitisha nia yake ya kugombea nafasi kubwa ya nchi, lakini ametekeleza na miongozo mingine ambayo inastahili kwa mujibu wa kanuni ili aweze kuchukua fomu hizi. Miongoni mwa mambo ambayo ametimiza ni kulipia fomu ya ugombea na kutimiza masharti ya kanuni za chama. Kabla sijamkabidhi fomu hizi, kuna jambo niwafahamishe Watanzania kupitia waandishi wa habari. Naona leo mmeona nimewekwa kati hapa. Hawa mnaowaona hawa ni wagombea wa nafasi mbalimbali za ubunge katika mkoa wa Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi tuna majimbo 8 katika mkoa wa Dar es Salaam ambayo watiania wake ni wanawake. Nimeona taarifa hii muhimu kabisa niwape Watanzania wajue ni namna gani chama chetu cha ADC kinavyothamini mchango wa wakina mama katika tasnia hii ya kisiasa. Ndugu wanahabari, ndani ya katiba ya chama cha ADC tuna sura kifungu kinachotambua uwepo wa mwanamke kwa asilimia 50 kwa 50 katika ngazi za maamuzi ndani ya chama chetu. Tumeona tutumie fursa hii, mwanya huu, kuhakikisha wanawake wa Tanzania kupitia chama chetu cha ADC wanapata fursa ya kugombea uongozi ndani ya chama chetu, sio kusubiri nafasi za uteuzi. Na kama mnavyoona, jana tumepata mwanachama mmoja wa kiume na leo tunapata mwanachama mmoja wa kike. Tunakwenda Kwa mujibu wa katiba kwamba asilimia 50 kwa 50 kivitendo, hatuendi katika nadharia, tunakwenda kwa vitendo. Kwa hiyo picha mnayoona leo hapa ni wakina mama wamekuja kusapoti tukio hili la mwanamama mwenzao kuchukua fomu, wenyewe wakiwa wagombea wa ubunge katika majimbo ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mwanamama mwenzao anachukua fomu ndani ya chama. Wameona ni jambo la msingi kuja kumsaidia ili aweze kupata moyo katika mapambano haya. Kikubwa tunataka tuwaonyeshe Watanzania kwenda kuwabadilisha fikra zao kwamba mwanamke ni mtu wa kuteuliwa. Mwanamke katika nchi yetu tunataka kumfanya ndani ya chama ni mtu mwenye umuhimu mkubwa wa kugombea nafasi. Hatumfanyi mwanamke ni mtu wa kugombea, ni mtu wa kupendelewa. Yaani mwanamke ndani ya chama chetu tumetumia fursa hii kuwaonyesha Watanzania sio sehemu ya kuteuliwa, ni sehemu ya viongozi ambao wanachaguliwa. Ndio maana leo mmeona niko peke yangu hapa, wakina mama ndio wamenizunguka. Lakini shughuli ya leo pia anayechukua fomu ni mwanamama kwenda kuomba ridhaa ya chama aweze kuwa mgombea katika nafasi ya juu kabisa katika nchi yetu. Kwa hiyo haya nimeona ni yaeleze, muwafikishie Watanzania kwamba chama cha ADC mwanamke hana nafasi ya kupendelewa au ya kubebwa, ana nafasi kama mwananchi wa kawaida, mwananchi mwingine kupata nafasi ya kugombea ndani ya chama chetu. Tulikuwa tunapokea malalamiko kupitia WhatsApp, Facebook na nini kwamba kuna viongozi wa kisiasa wanaotumia nafasi zao kuwahujumu akina mama, kuwavunjia heshima ya utu wao ili wapate nafasi. Kwetu sisi ADC ni swala la kikatiba. Ukifungua katiba ya chama unakuta mwanamke ni 50%, mwanaume ni 50% katika nafasi ya maamuzi ndani ya chama. Kwa hiyo kwetu ADC swala la mwanamke kupata nafasi sio swala la hisani, ni swala la kikatiba, wala sio swala la mkakati eti kwamba chama kifanye mkakati ili mwanamke ainuke. No, sisi kwetu ni mfumo wa kikatiba. Kwa hiyo tunataka muwafahamishe Watanzania kwamba ADC bwana, mwanamke akienda hauzi heshima yake apate cheo. Ndani ya ADC mwanamke anakwenda kupambana kwa sababu ana nafasi sawa na mwanaume kwa mujibu wa katiba. Hili nimeona asubuhi hii muwe nalo na muwafikishie Watanzania waweze kuitambua ADC namna ambavyo inamthamini mwanamke. Tumefanikiwa kuwapiku hata CCM katika kumjali mwanamke. Tumewapiku Chadema, tumewapiku CUF, tumewapiku vyama vyote. Sisi ni 50 kwa 50 ndani ya katiba ya chama. Tunaomba taarifa hizi muwapeperushie Watanzania waweze kutambua ubora, uzuri, raha zilizoko ADC kwamba mwanamke ana nafasi sawa na mwanaume, sio sehemu ya kuja kutumia mwili wake, kutumia kuvunja heshima yake aweze kupata uongozi. Ni swala la kikatiba na kikanuni. Baada ya kuyazungumza hayo makubwa kabisa kwa leo asubuhi, kwa heshima yenu kabisa, naomba nisimame nimkabidhi mgombea urais fomu hii ili aweze kuipokea na nyie muweze kuzungumza naye kwa dakika chache ili tuweze kufunga zoezi letu. Hatuna leo siasa, leo tuna tukio kubwa kabisa. Huenda ikawa huyu Mwenyezi Mungu kamwandikia awe rais, maana anayejua kesho ya mwanadamu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuna heshima kubwa leo na jana kuwakabidhi fomu wagombea hawa, tukiamini Mwenyezi Mungu huenda mmoja wao ndiye aliyemwandikia awe rais. Na hili nilirudie, Mheshimiwa Magufuli, rais aliyemaliza muda wake, alisema mimi nilijaribu wakanisukumiza. Kumbe aliyejua anakuwa rais ni Mungu, hata yeye hakuwa anajua atakuwa rais wa nchi hii. Sisi ADC tunaamini kupitia wagombea wetu, yoyote atakayepitishwa na mkutano mkuu, tunakwenda kushinda uchaguzi, na Magufuli ajipange, kwa sababu tuko serious kuhakikisha uchaguzi wa mwaka 2015 tunakwenda kushinda uchaguzi na kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dari Kaboma.
Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dari Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.